Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Yunus, tupo leo katika aya nambari 193. Aya 93. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidqin warazaqnahum minat tayyibati fama ikhtalafu hatta ja'ahumul ilmu inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Walaqad bawwa'na, kwa hakika tuliwaweka Bani Israila, watoto wa Yakuba, mubawwa'a sidqin, katika makazi mema, makazi mazuri sana, baada ya kushakuvushwa pale katika bahari ile kama tulivyopita, alipozamishwa Firauna, wao wakavuka. Allah anasema walakadi, kwa hakika, bawaana, tuliwaweka Bani Israila, wana wa Israili, yani watoto wa Yakuba, mubawwa sidqin, makazi mema au makazi mazuri sana. Warazaknahum min at-tayyibati, tukawaruzuku vyakula vizuri vizuri. Lakini famakhtalafu, hawakukhitalifiana katika dini hiyo, hata jaahumul ilmu, mpaka ilipowajia elimu, yani ilipowajia Qur'ani na Mtume. Huko nyuma kote walikuwa hawajakhtalifiana, wote wanakubaliana na wakiwa wanamsubiri mtu ambaye katajwa kwenye kitabu chao ambao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuhitalifiana huko nyuma katika hilo, lakini wakaja kutalifiana hata jaahumul ilmu, mpaka ilipowajia ujuzi, elimu, maana ilipowajia Qur'ani. Inna rabbaka, hakika Mola wako, yaqdhi bainahum, atahukumu baina yao, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, fima, katika yale ambayo kanu, waliokuwa wao, fihi, katika mambo hayo, yakhtalifuna, wanatofautiana. Walakad bawana, kwa hakika tuliwaweka Bani Israila, wana wa Israili, mubawwa sidqi, makazi mema, warazaknahum min at-tayyibati, tukawaruzuku mambo mazuri mazuri. Famakhtalafu, basi huko nyuma hawakutafautiana katika dini, hata jaahumul ilmu, mpaka ilipowajia elimu, yani ilipowajia Qur'ani na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbaka, hakika Mola wako, yakdhi bainahum, atakuja kuhukumu baina yao, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, fima, katika yale ambayo kanu, waliokuwa, fihi, mambo hayo, yakhtalifuna, wanatofautiana. Walakad anzalna bani Israila, kwa hakika tuliwaweka watoto wa Yakuba, manzila mahmuda, makazi mema, wa makanan murdhiya, na sehemu yenye kuridhiwa, fi biladi Shami, katika miji ya Sham, almubaraka, yaliyobarikiwa, baada ya kutoka kule Misri. Kama tulivyoona aya nyuma, walikuweko Misri wakaondoka baada ya kukimbia na Musa mbele, wakakutana na bahari, wakapiga bahari fimbo ikapasuka, wakakimbia wakapita. Halafu bwana mkubwa alipokuja Firauna akaingia, akawa ni mwenye kuzamishwa yeye na jeshi lake. Wao kutoka pale Allah aliwaeka makazi mema sana, hawana hofu tena, wao ndio watawala na kila kitu. Kwa hiyo lakade, kwa hakika, anzalna bani Israila manzilan mahmuda, tuliwaweka wana wa Israila sehemu au makazi yaliyokuwa mema, mahmuda, yenye kusifiwa yani, wa makanan murdhiya, na sehemu yenye kuridhisha au yenye kuridhiwa, fi biladi Shami almubaraka, katika miji ya Sham yaliyobarikiwa.
Warazaknahum min halali tayyibi, tukawaruzuku riziki za halali zilizokuwa nzuri. Famakhtalafu fi amri dinihim, hawakutafautiana katika jambo la dini yao, hata jaahumul Qur'anu, mpaka ikawajia wao Qur'ani. Qur'ani ambayo musaddikan, inasadikisha lima, kile ambacho qarauhu, walichokisoma wao, fi Taurati, katika Taurati. Kitu gani? Min naati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika sifa za Nabii Muhammad. Walisoma wao kwenye kitabu chao kwamba kuna mtume atakuja yuko hivi na jina lake kadha kadha. Basi kilipokuja Qur'ani ambayo nayo walipoisoma, ambayo inasadikisha kile kile ambacho wao walikisoma kwenye Taurati, kwamba kwenye Taurati waliambiwa kuna mtu atakuja aitwa hivi aitwa hivi. Basi ilipokuja hiyo, wao ndio wakaanza kuhitilifiana, na kwa sababu ya kutofautiana kwao Allah akawapika adabu ya kuwakosesha katika ile nchi ambayo Allah aliwaeka, kawa ni wenye kufukuzwa na mpaka leo hawana makazi Waisraeli, Mpaka leo vipi? Hawana makazi, manake hawana nchi. Katika ramani ya dunia ni kulazimisha tu, watu wanalazimisha kwa sababu dunia inatawaliwa na makafiri, lakini katika dunia hakuna ramani inayoonyesha kwamba kuna nchi yaitwa Israeli. Haiko ramani hiyo, kwa sababu eneo lao ambao Allah aliwaeka watokana kufuru yao, Allah aliwaharamishia. Ila wanakaa pale, dunia ndio inalazimisha wao waonekane wamo kwenye ramani na wako kwenye nchi, si kwao pale. Ndio maana katika aya moja, sikumbuki tulipita huku au iko mbele, Allah akasema aliwalani wale hawatopata usalama illa bihablin minan nasi, illa bihablin minallahi wa hablin minan nasi. Wataishi labda kwa msaada tu wa Allah, wasaidie saidie na msaada wa watu, kama vile unavyoona wa Marekani wanajaribu kuwatetea na kuwakingia kifua sana, lakini kwenye ramani hakuna nchi, haikuwepo nchi yaitwa Israeli. Ni waporaji, wamepora maeneo ya watu, na wengine wanasema ni kutokana na, pia inatokana na uzembe ambao walifanya baadhi ya watu wa Palestina, katika wazee wa Palestina ambao walijaribu kuuzauza sijui na hivi na hivi, mpaka wale mabwana wakapata pahala wakakaa. Sasa wanawapa kipigo kama kile wanachowapiga. Lakini Allah aliwaharamishia nchi yao tokea huko nyuma. Kama tuna kumbukumbu au hatujapita, tutapita. Wakati hawa mabwana walikuja kufukuzwa katika nchi yao ya Kanaani ambao walikuwa wanakaa, na wale bakiyatu Adi, katika mabaki ya watu wa kina Adi walikuja wakawatoa. Walipowatoa wao wakatakiwa wende wakapigane ili wawatoe maadui katika sehemu yao, makazi yao, waweze kukaa wenyewe. Tokea Nabii Musa alayhi salam akawashajiisha sana Nabii Musa, jamani, twendeni tukapigane. Wale mabwana katika upelelezi wao wakapeleleza, wakakuta kwamba wale ambao wanataka kwenda kuwatoa kwenye nchi yao ambao wao ndio wamewatoa ni watu ambao kama alivyosema Allah, lam yukhlaq mithluha fil bilad, hajawahi kuumba mfano watu katika miji, wana nguvu sana. Basi waliporudi wakamwambia Musa, watushajiisha sana kwenda kupigana wale watu, lakini inna lan nadkhulaha maadamu fiha, sisi bwana pale hatuingii madhali wale watu wako pale. Ile mijitu bwana, inna fiha qauman jabbarina bwana, ile mijitu mijabari. Wewe Musa, tukapigane na wale vitu, twaweza wapi sisi? Si hatuingii maadamu fiha.
Musa alayhi salam na waumini wake wakawang'ang'ania, wakawapiga, jamani, dukhulu fiha, muaminini Mungu, Allah atakupeni ushindi. Wakaambia Musa, sikiliza, kelele zinkuwa nyingi, sijui tuamini Mungu, tukapiga nao walisikiliza. Nyinyi si muamini Mungu, idhhabu anta wa rabbuka fakatila, hebu nenda wewe na hao na huyo Mola wako ambao anasema atasaidia, nenda wewe na huyo Mola wako fakatila, kapiganeni nao, si tunataka tuingie pale pahala. Inna hahuna kaiduna, sisi tuko hapa tunakaa, mkishashinda tupingie mkono tunjoni, sisi tunataka tuishi. Allah akasema kuanzia siku ile aliwaharamishia na akawapa adhabu ya kutangatanga 40 sana, yatihuna fil ardi, kwa muda wa miaka 40 wakapigwa adabu, wakawa wanatembea hawafiki wanakokwenda. Yani wanatembea wanatembea, wakifika jioni tu wamechoka, sema tupumzike, kesho tuanze safari, halafu tuanze safari. Wakiamka wakuta wako pale pale walipoanzia. Kwa hiyo walakad bawana hiyo, naam. Kwa hiyo nasema katika biladi Shami almubaraka, warazaknahum min alhalali tayyibi, tukawaruzuku katika riziki za halali nzuri. Famakhtalafu fi amri dinihim, hawakutafautiana katika jambo la dini yao. Hatta jaahumul Quranu, mpaka ilipokuja Qurani musaddiqan lima qarauhu, Qurani ambayo inakuja kusadikisha kile kile ambacho walikisoma wao fi Taurati, katika Taurati, min nati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika sifa za Nabii Muhammadi. Falamma ankaru dhalika, walipokataa hayo, sulibat autanuhum, wakanyang'anywa nchi yao. Sulibat autanuhum, wakaporwa nchi yao. Inna rabbaka ayuha rasul, hakika mola wako ewe mtume, yahkumu bainahum, atahukumu baina yao, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, fima kanu fihi, katika yale ambayo wamekuwa ndani yake, yakhtalifuna, wanatofautiana. Fayujazi, atalipa Allah almuhiqa, yule aliyekuwa ana haki, walmubtili, na mwenye batili, minhu, miongoni mwao, kila mmoja atalipwa bima yastahiquhu, kwa kile ambacho anastahiki, kulla minhuma, kila mmoja katika hao. Fa in kunta fi shakki, tujalie una shaka Muhammad wewe. Fa in kunta, tuchukulie wewe kama una shaka Muhammadi, basi fasal mimma anzalna, katika kile ambacho tumekiteremsha, ilaika, kwako, fasali alladhina yakrauna, waulize wale ambao yakrauna alkitaba, Waislamu ambao wamesilimu, ambao wamesoma vitabu, min qablika, kabla yako. Lakad jaaka alhaqu, kwa hakika imekujia haki, min rabbika, itokao kwa Mola wako. Fala takunanna, usiwe kabisa, minal mumtarina, miongoni mwa watu wenye kutia mashaka. Fa in kunta, sio ukiwa jamani, eh? Hii wanasema ala sabili tafridha, katika njia ya kujaalia, sio kwamba mtume alikuwa na shaka kama vile wanavyoona baadhi ya watu kwamba mtume alikuwa na shaka, kwa hiyo ndio maana ikateremshwa aya hii kwamba kama una shaka basi waulize wale Wakristo na Mayahudi, au sio? Mtume hajaye kutia shaka. Hii inakuja wanasema ala sabili tafridhi, katika njia ya kujaalia, yani fa in kunta fi shakki, tujalie wewe tuseme ndio una shaka, uwe na shaka, tuchukulie mfano basi, kama una shaka tuchukulie mfano basi, mimma anzalna, katika tulichokiteremsha, ilaika, kwako, basi kitu hicho kama tujalie una shaka nacho si kigeni. Hata ukiwauliza wale Waislamu waumini wako ambao walitoka kule kwenye Uyahudi na Unasara, ambao yakrauna alkitaba min qablika, watakwambia hilo jambo kwamba dini yako ni ya haki na kwenye vitabu vyao imetajwa na wewe wa haki umetajwa kule. Si kwamba Muhammad ana wasiwasi na hilo, Lakini tujalie uwe una wasiwasi na hilo, mimma nazalna alaika, katika kile tulichokuteremshia kwako, basi jambo hili sigeni, alijua kila mmoja. Kwa hiyo fasali alladhina, hebu waulize tu kama ingekuwa una mashaka. Kama huna, manake huna haja eh? Fasali alladhina yakrauna alkitaba, waulize wale Waislamu ambao walisoma vitabu, wanavijua vitabu, ambao walisilimu kutoka kule, min qablika, waliosoma vitabu kabla yako, waulize, watakuthibitishia hili, kwa sababu kule lilikuweko, wamelisoma la kwamba we ni mtume wa haki na dini hii ni ya haki. Kwa fala takunanna minal mumtarina, usiwe kabisa na wasiwasi na shaka na haki hii, usiwe na shaka kabisa. Fa in kunta ayuha rasul, kama utakiwa wewe mtume, fi irtiyabi, utakuwa na wasiwasi, wa hira, na utakuwa na mshangao shangao, min haqiqati ma anzalna ilaika, kutokana na uhakika wa kile ambacho tumekiteremsha kwako, min alqurani, katika Qurani, fas'ali man amana, basi waulize wale walioamini, yani waliosilimu, min alyahudi, katika Mayahudi, alladhina yakrauna taurata, ambao wanasoma Taurati, wanajua kuisoma, waulize, basi watakuhakikishia kwamba hili jambo ni la kweli. Wanasara, pia na manasara, alladhina, ambao waliosilimu, yakrauna alinjila, ambao wanaisoma Injili, wanaijua. Ukiwauliza hao, fasayukhbirunaka, watakueleza wewe, bi anna alladhi, ya kwamba kile ambacho unzila alaika, kilichoteremshwa kwako, hakun, ni haki. Atakueleza hivyo kwamba kilichoteremshwa kwako ni haki. Lima, kwa nini ni haki? Lima yajiduna, kutokana na kile ambacho wamekikuta, min naatihi, kutokana na sifa zake, fi kitabaihima, katika vitabu vyao viwili. Lakad jaaka alhaqu, kwa hakika imekujia haki, alladhi, ambayo la miryata fihi, haina mashaka, haina wasiwasi ndani yake haki hiyo, min rabbika, yatoka kwa Mola wako. Fala takunanna minashakina, usiwe kabisa mwenye kutia shaka na hilo. Wala takunanna min alladhina kadhabu biayati llah, wala usije ukawa kabisa miongoni mwa wale ambao kadhabu biayati llah, wenye kukadhibisha aya za Allah, usiwe katika hao. Fatakuna fa usababia eh? Ukifanya hivyo itakuwa ni sababu min alkhasirina, ya kuwa wewe ni miongoni mwa wenye kula hasara. Wala takunanna, wala usiwe min alladhina, miongoni mwa wale ambao kadhabu biayati llah, wenye kukadhibisha aya za Allah, usiwe katika hao. Fatakuna, utakuja kuwa wewe minal khasirina, ni miongoni mwa wale kula hasara. Ina maana watu wanapokadhibisha aya za Allah, hiyo ni sababu ya mtu kula hasara. Wala takunanna min alladhina kadhabu bihijajillah, wala usiwe miongoni mwa wale ambao kadhabu, waliokadhibisha bihijajillahi, hoja za Allah, wa barahinihi, na dalili zake. Fatakuna bidhalika, utakuwa wewe kwa kufanya hivyo, min alkhasirina, miongoni mwa waliokula khasara, alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamezitia wenyewe khasarani nafsi zao, biiradiha, kwa kule kuziingiza mawarid alhilaki, katika sehemu za kuangamia. Kwa nini? Bisababi kufrihim, kwa sababu ya kukufuru kwao. Wa kullu hadha tahdhiri, na tahadhari zote hizi anazohadharishwa Mtume, sijui kama sijui una shaka, sijui usije ukawa hivi, hii zimekuja tahadhari libayani khuturati shaki, kuweka wazi, kubainisha hatari ya shaka, wa takdhibi, na kukadhibisha. Imekuja kwa sababu kuhadharisha, si kwamba labda tayari lilishatokea hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, imekuja katika kuhadharisha.
Wa illa, na kama si hivyo basi, fa inna nabiyya, hakika mtume maasumun, mtume ni mwenye kuhifadhiwa, an yasdira minhu shay'un min hadha, kupatikana lolote katika haya. Kwa mtume ni mwenye kuhifadhiwa kwake, mtume hawezi kuwa na mashaka na aya za Allah, wala hawezi kuwa na wasiwasi na haki aliyopewa, hajatokea hicho kitu. Hili ni tahadhari, tunatahadharishwa tu. Tupo jamani? Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, hakika wale ambao weshathibitikiwa, haqqat alaihim, weshathibitikiwa juu yao kalimatu rabbika, na neno la Mola wako ya kwamba hao watakufa na ukafiri wao. Hao shekhe, utahangaika bure, la yuminuna, hawaamini. Kuna watu ambao weshafanya kufuru mpaka Allah kawakataa tayari, keshapiga muhuri kwa maana hao watakufa na ubishi wao. Hao hata uwalinganie vipi, hawaamini hao. Innal ladhina, hakika wale ambao haqqat alaihim, ambao weshathibitikiwa juu yao kalimatu rabbika, na neno la Mola wako. Lipi neno la Mola wako? Lipi? Ya kwamba watakufa na nini? Ukafiri wao, hawakubali hao. La yu'minuna, madhal Allah keshalisema hilo, hao hawaamini Muhammadi. Tena walau jaatuhum kullu ayatin, hata uwaletee kila dalili, kila muujiza waletee, hawakubali hao. Hatta yarau aladhab alalim, hawa wataamini mpaka waione adhabu yenye kuumiza. Wakiona sasa wataamini, kama Firauna. Firauna kabisha alivyobisha, akajiita yeye ndio Mungu, rabbukumul ala ma alimtu lakum illa ghairi. Lakini siku alipoona sasa sitoki, tuliona hapa nyuma alisema amantu bi rabbi alladhi amanat bi bani Israil, nimemwamini yule Mungu ambao wamemwamini wa Israeli. Kwa hiyo na hawa hawaamini hata uwaletee dalili gani na muujiza gani. Hawa kuamini kwao dalili moja tu wakiipata hiyo, aamini kila mmoja. Yaraul adhab alalim, akiona sasa hapa sitoki kweli, ishathibitika, hapo ataamini. Lakini sasa imani hiyo ya hapo jamani haisaidii, kama tulivyoona ingemsaidia Firauna. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, hakika wale ambao washathibitikiwa na neno la Mola wako la kwamba wao hawa watakufa na ukafiri wao, hawa la yu'minuna, hawaamini tena. Walau jaatuhum, hata kama utawaletea kullu ayatin, hata kama zitawajia kila dalili iwajie wao, kila muujiza uwajie, hawaamini. Hatta yarau aladhab alalim, mpaka waione adhabu yenye kuumiza. Innal ladhina thabata alaihim qada'u Allah, hakika wale ambao thabata alaihim, imethibiti kwao qada'u Allahi, maamuzi ya Allah, biannahum, ya kwamba wao yamutuna ala alkufri, ya kwamba watakufa na ukafiri wao. Kwa nini? Liisrarihim, kwa kule kung'ang'ana kwao, alaihi, na ukafiri. Hao la yu'minuna abadan, hawaamini milele, kiyama hawaamini hao. Innal ladhina thabata alaihim, hakika wale ambao imethibiti kwao qadha'ullahi, maamuzi ya Allah, biannahum, kwamba Allah ashaamua ya kwamba wao yamutuna ala alkufri, watakufa juu ya ukafiri wao. Kwa nini Allah waamulie hivyo? Kawaamulia hivyo liisrarihim, kwa kule kung'ang'ana kwao. Maana israr ni kushikilia jambo japo huna dalili, yani dalili zote ushapewa, lakini bado tuwasema, mtu anakwambia mimi hapa sitoki, unamwambia mtu mie hata unambie nini, huna la kunambia mie. Mtu akishakwambia shekhe, huyo humtoi tena. Kwambia mie huna la kuniambia bwana, huna mbii chochote tena. Kuna watu wengine shekhe hana analolijua, hajui lolote, lakini akwambia kabisa mie huna la kuniambia wewe. Yani akwambia kama kwamba labda yajua kila kitu, kumbe hajui lolote, lakini anakuthibitishia tu kwamba mimi usihangaike. Sasa mtu kama huyo ambaye kaamua kung'ang'ana, Allah ndio anathibitisha hilo neno ya kwamba we utakufa na uka. Sasa mtu likishathibitikiwa neno hilo kwa Allah, huyo la yu'minuna, haamini tena, hawaamini hao. Kwa sababu gani? Liisrarihim alaihi, kwa sababu ya kung'ang'ana kwao, kushikilia kwao jambo hilo. La yu'minuna abadan, hao hawatakuamini milele tena. Walau atathum kullu aya sheria, hata kama itawajia kila dalili ya kisheria au kaunia au iwe dalili ya kiumaumbile ya kiulimwengu, basi hata yashhadu adhaba, hawakubali mpaka washuhudie adhabu almujii, yenye kuumiza. Hapo fayuminu, wataamini. Lakini hina, wakati ambapo la yanfauhum limanu, ambapo haitawafaa tena imani yao. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida mbili tatu za aya hizo tulizozisoma. Kwanza, ujubu thibati ala din. Aya zilizosomwa katika ukurasa huu kwanza inaonyesha ulazima na uwajibu wa kuwa na ithbati katika dini. Pale Allah alipowajibu Nabii Musa na Haruna walipoomba dua, akawaambia fastaqima kad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamuna. Aya hii inaonyesha ujubu thibati, kwamba shikamaneni, yani tengeneni, fastaqima, kuweni na msimamo katika hilo. Kwa hiyo thibati, kuna ulazima uwajibu wa mtu kuthibiti, kuwa na ithbati ala dini, katika dini, wa adami ittibai sabila almujrimina, na kuto kufuata njia za waovu. Wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamuna, ni lazima hilo. Pili, la tukbalu taubatun, aya inatuonyeshea kwamba hapakubaliwi toba man, kwa yule ambaye hasharajati ruhuhu, ambayo ishaanza kushikwa kutolewa roho yake. Yule ambaye hasharajati ruhuhu, yule ambaye tayari inatoka roho yake au ishaelekea kutoka roho, toba hii ya hapa haikubaliki. Au ayana aladhab, au tayari roho haijashikwa lakini adhabu tayari keshaona adhabu ile, akasasa akasema hapa natubia sasa, toba hiyo haileti faida na haikubaliki. Tatu, anna alyahuda wan nasara, kwamba mayahudi na manasara kanu, walikuwa yaalamuna sifati nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanazijua sifa za mtume rehma na yake, kwenye kitabu chao wamezisoma. Lakin alkibra, lakini kiburi, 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 walinadi, na inadi, jeuri, vitu hivi huwa ma ndiyo ambavyo manaahum, vimewazuia wao min alimani, kutokuamini. Kiburi jamani, nini kiburi? Kiburi maana yake kinafasiriwa, wanasema batrul haq wa ghamtu nnasi. Tafsiri ya kiburi ni mbili, ni batrul haqi, kuikataa haki. Sasa na hawa tayari weshaona kwenye kitabu chao cha Taurati na Injili kwamba kuna mtu aitwa fulani, huyu ni mtume wa mwisho na sifa zake 1, 2, 3, 4 zote wameziona, na mtu wenyewe wakaja wakamuona na sifa zote wakazikuta zipo kwake. Kwa hiyo wakaamua kukataa tu haki. Hichi ni kiburi. Yaani unapoiona haki ukaikataa ni kiburi. Ile kukubali haki, kukubali ukweli ni kiburi. Lakini waghamtu nasi, na kudharau watu. Kila mtu siye ndiye weye tu, kila mtu mkorofi weye tu, kila mtu mbaya weye tu.
Kila mtu hajui, weye tu. Kiburi hicho, ghamtu nas, kudharau watu. Sababu hii na inadi waliokuwa nayo, jeuri, ndiyo sababu iliyowapelekea wao kutokuamini. Ukiwa na hivyo vitu, basi unapelekea ni sababu ya kutokuamini haki. Kwa hiyo anasema hao hawaamini hata ukiwaletea dalili gani, mpaka waione adhabu yenye kuumiza, ambayo ikija adhabu hiyo tena imani ya wakati huo haitosaidia. Falaula kanat, mbona hapakuwepo qaryatun, kijiji chochote kile hakikuwepo ambacho amanat, ambacho kiliamini. Hii majazi jamani, eh? Majazi, eh? Min itlaqi almahalli wa iradati alhal. Kijiji kinaamini, kijiji kina sifa ya kuamini jamani. Wana sifa ya kuamini nani? Ni watu wa kijiji. Kwa hiyo falaula kanat, mbona hapakuwepo, hapakuwahi kutokea qaryatun kwa nakira, kijiji chochote au mtu yoyote yule, amanat, ambacho kijiji hicho kiliamini, manake watu wake walikubali, waliamini baada ya kuwa weshabisha sana, halafu fanafaaha imanuha, ikawanufaisha imani yao hiyo ya mwishoni. Haijatokea illa kauma Yunusa, isipokuwa walipata opportunity watu moja tu, kijiji kimoja tu, watu ya Yunus peke yake. Hawa ndio Allah aliwapa opportunity hiyo, lakini haijatokea wengine ambao walikuja wakalinganiwa haki, wakaijua haki, wakaikataa haki, halafu Allah akaamua kuleta adhabu tena. Weshaona adhabu ndo tunaamini sasa. Imani yao Allah akaikubali, haijatokea hiyo, ila kijiji kimoja tu Allah hichi alikipa hicho kitu, qauma Yunusa, watu wa Yunus, lamma amanu, walipoamini wao, kashafna anhum adhab alkhizi, tuliwaondoshea adhabu yenye kuwadhalilisha, kufedhehesha, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia, wamatanahum, tukawapururia ila hini, mpaka muda maalum. Watu wa Nabii Yunus katika watu wabishi, na walikuwa wabishi, na mtume aliyepelekwa nongwa kama hivi mie, tuko pamoja eh? Akikwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu humuelewi, afutuka yeye. Kwa Yunus akalingania, alipolingania, mwisho wa kulingania hawamkubali, akamba msindeteza kuleta bwana ujinga gani, mimi nawalingania kwa nini yenu, alafu mwanipinga. Akaambia mimi nakuacheni. Huyo kawakimbia. Lile kosa la kukimbia eh? Mitume hawatakiwi kukimbia kaumu zao mpaka wapewe amri na Mola wao. Na ndiyo maana hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaadhibiwa, anateswa, lakini hakukimbia yeye, kwa sababu hajapewa amri ya nini? Kuondoka. Aliwaambia wafuasi wake, ondokeni, nendeni Habasha mara ya kwanza eh? Lakini yeye hajenda kwa sababu hawezi kuondoka mpaka apewe amri na Mola wake. Wakarudi Habasha, waliporudi Habasha wakenda mara ya pili Habasha, yeye hayumo kwa sababu hajapewa amri ya kukimbia. Waliporudi Habasha mara ya pili akawapa amri waende Madina, yeye bado hajenda mpaka sasa siku ambapo walipanga njama, walipojua wale mabwana kwamba kuona wimbi kubwa la Waislamu wakimbia, wakajua na huyu atakimbia huyu. Akishakimbia huyu atakwenda kukutana na wenzake huko, alafu atakuja tujia tena huku huku watuletee shida hawa. Wakapanga bunge lao la kumuua. Sasa pale ndiyo Allah akampeleka Jibril akamwambia, mwambie Muhammad leo asilale kwenye kitanda chake, leo watu wampanga mauaji, na leo karuhusika kuondoka kutoka Maka kwenda Madina. Ndipo alipotoka nyumbani kwake Akaenda kwenye nyumba ya Abu Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu, akamwambia Abu Bakari, jiandae, safari leo imewadia, usiku wa leo tuondoke. Utajua wewe waondoka ondoka vipi, lakini na mimi nitaondoka kivyangu vyangu, tukutane tu katika ghari Thauri. Kwa kila mmoja akajua chomoke vipi, aliyochomoka kwa dirishani, aliyechomoka sio ukutani, tupo eh? Lakini tukutane. Ila Mtume hakupita dirishani, alipita mlangoni pale pale. Tena akawafanyia dharau, maana Waswahili wasema dawa ya jeuri dharau. Wao si wana jeuri, Mtume alifanyia dharau. Wamezunguruka nyumba na mapanga yao, Mtume kapiga Yasini ile mpaka aya 9, wajalna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsiruna. Basi wakawa hawaoni kweli. Wengine wapigwa na usingizi. Abu Jahali hahutubia, ati anasema anakudanganyeni sana huyu, eti anakuambieni mkifa eti kuna mabustani huko mtapewa, wengine si kuna moto. Mtume akapita pale akamwambia, ndio mimi nasema hivyo kweli, hamuoni? Eti shekhe wewe watafutwa atakauliwa, askari wanzunguruka nyumba, alafu wapita ukaba, jamani mie ndiye anasema hivyo kweli, wapita hapo hapo. We si wapita juu hapa huko. Akapita pale, wale wanaosinzia, akachukua mchanga, kila mmoja akamuweke, ndio dharau, afanyia dharau hiyo sasa, kamwekea kichwani mchanga wa kichwa. Hiyo ni dharau sasa wanafanya. Si mna jeuri, mimi nakuonyesha dharau. Msije mkasema mbona akakimbia, nimepita hapo na mkweni kila mmoja nimemtia na mchanga. Mjue kama mimi niko zaidi kuliko nyinyi. Huyo akasepa zake. Kwa hiyo mpaka wapewe amri. Nabii Musa alayhi salam pia tumeona huko kwamba pia na yeye hakukimbia mpaka akapewa nini? Amri, ambapo faasir biibadi, kimbia na waja wangu. Fadrib lahum tariqan fil bahri, wapigie njia, wafanyie njia baharini. Sasa Yunus alipoona hawamuelewi, akaambia msinitanie nyie, msije mkanipandisha presha bure, mkanitia na kisukari. Sema mimi nakuacheni, mtajua wenyewe, mtakuja kunikumbuka baadaye. Na kweli walimkumbuka, na ndivyo ilivyo jamani. Kawaida ya kitu chema hukioni chema mpaka pale kikikutoka. Na wao walimuona Yunusu ni kichekesho, walimuona ni mtu wa maajabu, walimuona mtu wa kioja, walimuona mtu amleta mambo ya ajabu, mtu mkorofi. Lakini alipokuja ondoka pia ilikuwa ni funzo kwao. Pamoja na kwamba Yunus kafanya kosa la kukimbia pasi na amri, lakini kwa upande fulani pia lilikuwa ni funzo kwao. Walimkumbuka na wakamtafuta kwa, anasema Waswahili, kwa udi na uvumba. Maana sasa Yunus alipoondoka akatembea fukweni, atafuta usafiri, akapanda jahazi ile. Nafikiri kisa maarufu tu watu wanakijua. Kufika katikati ya bahari, wimbi nje wimbi ndani, watu wakati ule walikuwa wanajua kwamba ikitokezea dharuba, wanajua kitakuwa kuna mtu humu bwana atakuwa ana kesi na Mola wake. Ndio inavyotokea shekhe. Ukisafiri na mtu ambaye ana kesi na Mola wake, basi safari hiyo lazima itakuwa ya mashaka mashaka tu. Kwa hiyo wakasema, bwana asijetuzamisha huyo, azame yeye, sisi tumshushe, tuende na safari yetu salama. Tupo eh? Wakapiga kura, walizopiga kura ikawa inamwangukia ni yeye, na kweli akakiri kwamba jamani, kweli mimi nimefanya kosa, nimemkimbia Mola wangu pasi na amri. Haya, shuka bwana mkubwa. Hajaona shida kushuka eh? Wewe washuka. Ha, mwanishusha hapa, nishuke hapa, kuna pa kushukia hapa jamani, kati kati. Shuka, ashuka tena, akashuka, wala tena ikawa hana hofu kwamba nashuka bahari, hana hofu ya bahari. Yeye akashuka, ana hofu ya Mola wake, kweli nimemwasi Mola wangu. Ile bahari hata haimo kichwani mwake tena hii. Kushuka yeye, safari imekuwa ngina mzee Mazubu tunasema joshi eh? Au ndo nini hiyo ngoma ina yani imeshika kasi, si ndio? Na nitizama tu ya homu hiyo eh? Basi ngoma ikaenda zake, yeye kashuka. Kushuka Allah kampeleka samaki kammeza, lakini yote hata hana hofu.
Habari ya kwamba si samaki kanila, yeye yuko kwa Mola wake tu, kamuasi Mola wake, akawa analeta toba tu. Huku sasa kile ambacho akiwatishia, akiwaonya nacho Yunus kwamba jamani, Allah atakuleteeni adhabu, tuletee. Sio akiomba tuletee basi, kama kweli tuletee, kila siku waomba. Basi Allah aliwaletea. Kwanza, kitu cha kwanza kabla Yunus hajaondoka, Allah aliwapiga ukame wa mvua, ikawa mazao yanakufa, mvua imekuwa adimu sana. Yunus keshaondoka, Allah akaleta wingu kubwa sana. Waliokuwa si wataalamu wakafurahi, wakasema walipoona wingu wakasema hadha aridhu mumtiruna, jamani, wingu ile mvua tunataka kunyesheza. Wenye kujua kisa wanasema jamani, ile si mvua, ile ni adhabu, kile kimbunga kile. Wenye kujua jamani, wajua wingu la mvua na wingu la kimbunga la upepo. Ile adhabu ile aliyokuwa akituambia Yunusu sasa ndio ile. Wamtafuta sasa, wamuamini kabla kitu hakijashuka. Yani kishakokiwa, kama alivyosema tayari ishakokiwa, unasubiri kitu kishutiwe tu. Sasa wahangaika kumtafuta Yunusu wapi na wapi. Yunusu kenda kutemwa na chewa ufukweni, yu maji tafuta tafuta, kwenda kumkuta ufukweni, hajiwezi. Wakamuamini Allah, magazini akatoa, akarejesha adhabu. Ni wao peke yao ambao Allah aliwapa hiyo nafasi, si mwingine. Mie na wewe na wengineo, imani yetu itatufaa tuamini kabla pale ambapo hatujaona adhabu tayari, kabla roho yetu haijakamatwa. Ma lam yugharghir, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man taba kabla an tatlu ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alayhi, atakayetubia kabla jua halijachomoza kutoka magharibi, kutoka magharibi kuja mashariki, basi huyo atakubaliwa toba. Manake kabla kiyama bado. Lakini tena ushaona balaa hiyo hapo, toba hiyo haikubaliki. Kwa na Allah anasema hawa wewe hata uwaletea ya gani, madha liweshathibitikiwa na neno la kuadhibiwa, hawa hawakuamini hata uwaletea aya gani, labda iwajie adhabu, adhabu ambayo ikiwajia wakiamini imani hiyo hapo haitowasaidia. Na ndiyo ushahidi wa kwamba falaula kanat qaryatun, kwa nini mbona haijawahi haikuwepo kutokea kijiji hata kimoja, amanat, ambacho kiliamini, fanafaaha imanuha, ikawanufaisha imani yao hiyo, illa qauma Yunusa, isipokuwa watu wa Yunusu, lamma amanu, wakati walipoamini, kashafna anhum, Allah sema tuliwaondoshea, tuliwaepushia wao adhaba alkhizi, adhabu ya khizaya yenye kuwadhalilisha duniani, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia, wamatanahum, na tukawastarehesha, tukawapururia, ila hinin, mpaka muda maalum. Lam yuhdith, haijatokea, an amanat qaryatun, kuamini kijiji chochote, min alqura, katika vijiji, lati ambavyo arsalna ilaiha rusuluna, ambavyo tumewapelekea mijumbe yetu, imanan, imani yao, mu'taddan, ikawa ni yenye kuhesabiwa, bihi, imani hiyo, kabla muayinati aladhabi, kabla hawajaionyeshwa adhabu. Fayanfauha, ikawanufaisha imanuha, imani hiyo, limajiihi, kwa pale kuja kwake hiyo imani, kabla muayanatihi, kabla ya kule kuona kwake. Illa qauma Yunusa, isipokuwa waliopata nafasi hiyo ni watu wa Yunus tu. Hina amanu imanan sadiqa, pale ambapo wao waliamini imani ya kweli. Rafa'na anhum adhaba, tuliwaondoshea adhabu dhulli, ya kudhalilisha, walhuni, na ya kufedhehesha, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Wamatanahum ila wakti inqidai ajalihim, tukawastarehesha mpaka wakati wa kuisha muda wao. Lam yuhdith, haijatokea, an amanat qaryatun, Kuamini kijiji chochote, minal qura allati, miongoni mwa vijiji ambavyo arsalna ilaiha rusulana, ambavyo tuliwapelekea miji hiyo mijumbe yetu, imanan, katika hali ya kuamini, mu'taddan bihi, wakawa wao ni wenye kuchupia mpaka, kabla muayanati aladhabi, yani kabla adhabu haijaja wakawa na chupa chupa mipaka. Halafu fayanfauha, ikaja ikawanufaisha imanuha, imani yao, limajiihi, eti kwa sababu ya kuja adhabu hii, limajiihi, kwa kuja kwake imani hiyo, kabla muayanatihi, kabla ya kubainisha jambo hilo. Illa qauma Yunusa, isipokuwa watu wa Yunusu, wao walipata nafasi ya kurudishiwa adhabu, hina amanu, pale walipoamini, imanan sadika, imani ya kweli. Rafa'na anhum adhaba dhulli, tuliwaondoshea adhabu ya udhalili, walhuni, na kuwafedhehesha, fil hayati dunya, wamatanahum, tukawastarehesha, ila waktin qadai ajalihim, mpaka muda wa kuisha ajali yao, ni muda wao wa kuishi. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lau engetaka Mola wako waamini watu, la amana, basi wengeamini, man wote, fil ardi, walioko ardhini, kulluhum, wote, jamia, wote kwa pamoja wengeamini. Allah anataka waamini, si kama alivyotaka kwa malaika. Hakuna malaika anamwasi Allah. Sasa Allah ingetaka kusingepatikana kafiri, lakini vile vile kusingepatikana pepo, wala kusingepatikana nini, moto. Kwa kuwa malaika wao wametakiwa wote wakubali waamini, ndio maana hakuna pepo ya malaika wala hakuna moto wa malaika, kwa sababu wao kukubali kwao ni karhan, sio tawan. Ni kwa nini karhan? Yani kutaka wasitake, lazima wakubali tu. Lakini sisi kuamini kwetu ni tawa, si kwa kulazimishwa. Unachagua mwenyewe kwa kutii, ukitaka ndio unaamini, hutaki uko huru. Kwa hawana uhuru huo. Sasa tungekuwa nasi hatukupewa uhuru, ingekuwa hakuna maana kwamba eti umeamini umefanya ibada sana ukalipwe. Kwa sababu hiyo si kwa kutaka wewe, hiyo mfanyishwa. Lakini kwa sababu tumetapewa maamuzi wenyewe, tuchague wenyewe, imma shakira wa imma kafura, basi unapoamua kukuamini ndio unapewa malipo ya pepo, na unapoamua kwenda vibaya unapewa malipo ya moto. Walau shaa rabbuka, engetaka Mola wako, la amana man fil ardhi kulluhum, wengeamini walioko ardhini wote jamia kwa pamoja. Sasa afa anta, hivi wewe Muhammad, tukurihu nasa, wawalazimisha watu, hata yakunu muminina, mpaka wawe waumini wote? Haliwezekani hilo. Allah ingetaka wote kwa waumini hao. Sasa kwa maana hiyo wewe huna nguvu ya kumtaka kumlazimisha mtu kwamba lazima vipi aamini kitu ambacho Mola wako hakukitaka hicho. Allah kataka aamini mtu kwa hiari yake. Kwa hiyo na wewe usitake kulazimisha kwamba lazima ukubaliwe. Afa anta tukrihu nnas, hivi wewe unawalazimisha watu hata yakunu mu'minina, mpaka waamini. Walau shaa rabbuka ayuha rasul, lau engetaka Mola wako ewe mtume, imana jamia man fil ardhi, engetaka kuamini jamia wote, man fil ardhi, kwa ardhini, la amanu, wengeamini, wengeamini. Lakinahu lam yasha dhalika, lakini hakulitaka hilo. Na hakulitaka hilo kwa nini? Lihikmati, kuna hikma maalum, na ndiyo hiyo hikma yenyewe niliyoitaja jamani. Kwa hikma, fahuwa yudhillu man yasha, Allah humuachia kupotoka amtakaye, sikaacha hiari. Kwa umeamua kupotoka, Allah anakuachia, haya nenda bwana mkubwa, umechagua mwenyewe.
Fayadhillu man yasha, yeye humwacha kupotoka amtakaye, biadlihi, kwa uadilifu wake. Maana huo shekhe, uadilifu wa hali ya juu, kwamba eti kwa mfano shekhe, mimi na wewe waweza mfano japo sivyo, lakini mfano una mtoto nyumbani, umemzaa mwenyewe, umempatia shida, ukamlea, ukampatia shida, halafu ukamwambia uko huru kufanya utakalo ndani ya nyumba hii, likiwa ndilo likiwa silo, wewe tena, halafu na makazi wampa, na ikifika asubuhi chai yake ipo, mchana kula ipo, jioni kula ipo, tupo eh? Hata akaamua yale ambayo wewe huyataki mle ndani yasifanyike, yeye afanya. Wakubali? Ukubali kwamba eti mtoto umemzaa mwenyewe, umemhangaikia, halafu nyumba ni ya kwako wewe, halafu awe na mamlaka ya kufanya atakalo, yale usiyotaka yeye afanya, halafu na kila kitu wampa. Allah ndo anavyofanya kwetu, katuumba mwenyewe, japo hajapata shida kama mwenyewe ameomba mbingu na ardhi, lam ya'ya bi khalqihinna, lakini katuumba mwenyewe akaturuzuku, anatupa, tunaishi kwenye sayari yake, atupa hewa kile twavuta oxygen, twatoa carbon dioxide, tunapewa riski, halafu twamkataa yeye, hatumtaki, yale asiyotaka twafanya, na kila siku hajasema sikupini riski, atupa, wavuta hewa kama kawaida. Huu ni uadilifu. Lakini kama si uadilifu, wewe nyumbani kwako na mimi nyumbani kwangu, yule anayekutii ndio mtoto wako na utampa kila kitu, asiyekutii unaacha agizo, huyu sitaki kuona kapewa hata kipande cha bofu asipewe huyu. Tena waacha agizo kali kweli kweli, tena unamwambia uhame hapa kwangu na nikuone na umuone kweli, aone huo mziki wako shekhe, sijui itakuwa mziki wa nani, mkali kweli kweli mziki wako. Lakini Allah sisi twamkufuru shekhe, tunaishi kwenye sayari yake, wala hajatufukuza, aturuzuku salama tu kabisa. Mpaka saa nyingine unaweza ukajiona wewe kama ndio uko sawa kuliko yule anayemtii Mungu. Maana unaweza ukajiuliza, mbona mimi naambiwa na kufuru, mbona naishi niko salama, na pengine wewe ndio unakula vizuri zaidi kuliko yule anayejifanya ustazi amwabudu Mungu. Utamkuta pengine hata maisha hana uzuri. Hii ni kutokana na adlihi, uadilifu wake. Wayahdi man yasha, na humuongoza amtakaye, bifadlihi, kwa fadhila zake. Falaisa bistitaatika, ukiongoka wewe usijione waongoka kwa uweza wako, kwa hapana, si kwa taa yako, istitaatika, kwa uwezo wako. Ikraha nnas, ndio falaisa istitaatika ikrahu nnas. Naam, wanasema si haliko katika uwezo wako Muhammadi, ikraha nasi, jambo la kuwalazimisha watu, ala an yakunu muminina, kwamba waamini. Hii haiko katika istitaa yako, uwezo wako, hukupewa jambo hilo. Fatuwafiquhum lilimani, fatawfiquhum, kule kuwafikishwa kwao, lilimani, kuwafikishwa kuamini, jambo hili biyadillahi wahdahu, liko katika milki ya Allah pekee, liko mkononi kwa Allah peke yake, ndiye aliyemiliki taufiki ya kumwafikisha mtu katika jambo, si wewe na mimi jamani. Afa anta tukrihu nnasa, hivi wewe ndio unataka kulazimisha watu hata yakunu mu'minina? Wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah. Wama kana linafsin, haiwezekani kwa nafsi yoyote, an tu'mina, kuamini tu kwa uweza wake mwenyewe, hapana, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wayaj'alu rijza, na Allah hujalia adhabu, ala alladhina la yaqiluna, kwa wale wasiofahamu. Kuna watu hawana akili, maanake hawaelewi, hata uwaeleweshe vipi. Hawa anawajalia rijsa bimaana adhabu. Wama kana linafsin an tu'mina, Hakuna, haiwezekani nafsi yoyote kuamini tu kwa nguvu zake, hakuna illa biidhnillah, mpaka Allah atie nini? Idhni. Manake ila kwa taufiki yake, idhnillahi, yani kwa taufiki yake Allah akuwafikishe. Utake kwanza, ukishataka we mwenyewe Allah atie taufiki akuwafikishe, hapo utaamini. Illa biidhnillah, isipokuwa kwa taufiki yake. Wama wayajalu rijsa, na Allah anajaalia kumwadhibu mtu adhabu ala alladhina, kwa wale ambao la yaakiluna, ambao hawafahamu, hawana akili. Wama yambaghi linafsin, haiwezekani kwa nafsi yoyote antuumina, kuamini, min tilkaa nafsiha, kwa upande wake yeye mwenyewe. Illa an yadhana Allah, isipokuwa atie idhni Allah. Fala yakau imanun, haipatikani imani illa bimashiatihi, isipokuwa kwa matakwa yake Allah. Fala tadhhabu nafsuka, kwa hiyo usiingize nafsi yako hasarati alaihim, kuwajutia watu hao, kwamba eti unamuona mtu amena ukaanza kuhangaika ukajutia ukamjutia ukamsikitikia mpaka ukajitia presha. Fala tadhhab nafsuka, usiingize nafsi yako hasaratin alaihim, ndio eh? Yani kuwasikitikia juu yao, sio wasikitikie. Wayajalu Allahu aladhaba, na anajaalia Allah adhabu yake, walhizi na hizaya, ala alladhina, juu ya wale ambao la yudrikuna anhu, wale ambao hawazifahamu hijajuhu, hoja zake, wa awamiruhu, na amri zake, wa nawahihi, na makatazo yake. Hawa Allah anawaekea adhabu. Qul indhuru, waambie hebu subirini, angalieni. Qul indhuru, waambie Muhammad, ndhuru, hebu tizameni, angalieni, madha fi samawati wal ardi, ni mambo gani yaliyoko katika mbingu na ardhini. Mkiangalia dalili za mbinguni na ardhini, basi mtakubali nyie. Lakini wama tughni alayatu, pia haziwezi kusaidia hizo dalili na miujiza wanudhuru, na maonyo, an qaumin la yuminuna, kwa watu wasioamini. Hata waonyeshwe, waangalie hiyo dunia, waangalie mbingu, waangalie ardhi, waone miujiza ya Allah, wapewe na maonyo mengine, haziwasaidii. Qul indhuru, sema waambie, angalieni, madha, yale mambo gani, dalili gani zilizoko fi samawati wal ardhi, katika mbingu na ardhi. Lakini wama tughni alayatu, hazitosaidia hizo dalili, wanudhuru, na maonyo, kwa nani? An qaumin la yu'minuna, kwa watu wasioamini, haiwasaidii kitu. Qul ayuha rasul, waambie ewe mtume, lilmushrikina, waambie makafiri, alladhina, ambao yasalunaka alayat, wale wanaokudai dalili. Alladhina yasaluna alayati, wale ambao wanakudai dalili, waambie hivi, si mwataka dalili? Taamalu, nyinyi tizameni tu muangalie na muzingatie, madha fi samawati, yale mambo gani yaliyoko mbinguni wala na ardhini, mtapata dalili. Min alayati, katika dalili dala, kuna dalili zinazofahamisha ala uhdaniyati llah, juu ya upweke wa Allah wa kudratihi, na uweza wake. Wama yanfau inzali alayati, lakini hainufaishi uteremshaji wa ayati wa dalili walhijaji na hoja warusuli na kuleta mitume haisaidii, fi qaumi, kwa watu ambao laisa lahum istidad, watu ambao hawana maandalizi, hawajaandaliwa na wenyewe hawajafanya maandalizi, istidadi hawana, hazifai kwa watu hao an yu'minu, kuamini. Kwa nini? Liisrarihim ala alkufri, kwa sababu ya kung'ang'ana kwao na ukafiri. Kuamini kwa taka maandalizi jamani, ili mtu umpelekee hoja, umpe dalili aamini, ni yule mtu ambaye mwenyewe keshafanya istidad, keshajiandaa kwamba mimi nikiona dalili basi nakubali kuacha msimamo wangu, nafuata msimamo ambao una dalili. Huyu ndio itamfaa ayat na hijaji itamfaa.
Manake tayari kishapata maandalizi. Lakini mtu ambaye hajapata maandalizi, yuko kwenye msimamo wake huo, hana habari ya kwamba mimi niko tayari kuachana huyo hata umpe dalili gani, hawezi kukubali huyo. Na ndio maana tukaambiwa mpaka mijadala jamani haifai, inakuwa haramu ikiwa watakaofanya dibeti hawana maandalizi hayo. Ili dibeti iwe halali, lazima wakifanya wafanyaji wafanye kwa maandalizi hayo, kwamba kila mmoja akubali, kishajiandaa kwamba ikitokezea msimamo wangu ndio siwo, basi niko tayari kufuata kubadilisha nini msimamo. Lakini ikiwa kila mmoja ana msimamo wake kenda nao, asema mimi anakwenda, lakini manake keshaji shughuli mpewe lolote lile, si msimamo wangu siachi. Na ndio dibeti zetu hizo zinazofanyika kote leo. Dibeti ni hizo, watu wanakaa wanafanya makongamano, waondoka hivyo hivyo, kila mmoja na mashrabi yake aliyotoka nayo nyumbani kwao, basi msimamo wake habadilishi, mpe aya, mpe hadithi, mpe chochote kile, haamini kwa sababu hana istidadi, hajajiandaa kuweza kubadilisha msimamo wake. Na jamani, hili ni jambo moja kubwa sana, kwamba Muislamu hasa ambaye hana kiburi. Tulisema kiburi manake ni kukataa haki, eh? Na hatujasema sisi, hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kiburi ni batrul haqi, tupo na ghamtun nasi, kukataa haki na kudharau watu. Kwa hiyo kukataa haki ni kiburi. Kwa hiyo katika mtu Uislamu ambaye hana kiburi ni yule ambaye yuko tayari kubadilisha nini? Msimamo. Watu wanaona kama ni jambo la ajabu, waweza onekanwa wewe kama sijui nisemeje, sijui ukaonekanwa kama mtu ukapewa jina kigeugeu. Tupo eh? Kwenye Uislamu sifa ya kigeugeu niseme kuna wakati ni sifa njema, maana yategemea hicho kigeugeu chenyewe eh? Kuna kigeugeu kibaya, hicho hakitakiwi. Kuna kigeugeu kizuri. Kigeugeu kizuri ni hichi kwamba wewe leo umeshikilia msimamo huu, lakini kesho umepata dalili kwamba msimamo wangu kumbe siwo uliokuwa sahihi, ni huu, basi unakuwa na kigeugeu, waacha wabadilika huu. Tuko pamoja? Kigeugeu hicho ndio chatakiwa hasa kila Muislamu awe na hicho kigeugeu. Sio kigeugeu kwamba haki hii ushaiona haki lakini unakuwa ni mwenye kuyumba yumba. Kigeugeu hicho hakitakiwi. Na ndiyo maana maimamu wetu na hata masahaba walikuwa wako hivyo. Anapokuwa na jambo lake kaamini hivi, halafu akaja akakuta hadithi kwamba inazungumza tofauti na yeye asemavyo, anarudisha kauli yake. Si ajabu hili wala si aibu, hiyo ndio sifa hasa. Lakini leo itaonekana kama nini? Aibu. Si aibu, hiyo ni sifa kwa mtu ambaye ajua Uislamu ulivyo, hawezi kukutia aibu, anakupa sifa, atasema huyu Muislamu kweli, tena ni Muislamu hana kiburi, kwa sababu kaona haki haifuata haki, haikatai. Maimamu wote wamefanya hivyo, hicho kigeugeu hicho maimamu wote wamefanya hivyo, wale mujtahidina. Kwa mfano Abu Hanifa rahimahullah, nafikiri tulisoma hapa hapa, Abu Hanifa katika mtu ambaye alikuwa hakubali jambo la kupaka hofu, alikuwa halikubali yeye. Tupo eh? Kupaka kwenye jaurab alikuwa vipi? Kwenye jaurab alikuwa hakubali kupaka kwenye soksi. Lakini kabla kufa kwa siku ngapi, kama 3 sijui 5 7 hivi eh? Alipata dalili akafanyaje? Akamwambia jamani, yeye tena walipokuja kwenye maradhi kuja kumkagua, kati ya udhu akapaka kwenye jorabu, akawaambia jamani, mmefanya lile ambalo kwa siku zote nakataza, leo nafanya. Utasema ana kigeugeu, sio? Kwa sababu kapata nini? Dalili. Imam Malik rahimahullah alikuwa akataa jambo la kuwasua vidole katika udhu, ile kuwasua hivi, tupo eh? Alikuwa akataa, hakuna hilo anasema.
Lakini siku alipoonyeshwa dalili tena na mwanafunzi wake, alipotoka darasani kesha kataa sana, akamsubiri mwanafunzi kutoka nje, akamfata kwa heshima, akamwambia kiheshima, shekhe, kuna dalili hii. Akamwambia hebu nionyeshe. Akaonyeshwa, asema da, nzuri sana, mimi ndo sijaiona, naiona leo. Siku ya pili ya darasani anaamrisha watu kufanyaje? Kuwasua. Kigeugeu hicho. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na nini? Batrul haq, yani hawakuwa na kiburi. Imam Shafi rahimahullah, yeye ndiye ana fikhul qadim na fikhun jadid, yani ana mambo mengi sana ambayo zile sheria ambazo alizisema akiwa Iraki, basi karibu nyingi kaja kubadilika alipokwenda Misri, akawa ana kauli nyingine tofauti na zile. Ndio kigeugeu hicho, au sio? Lakini hichi kigeugeu kina sifa kwamba hichi kinakupa wewe sifa ukiwa na kigeugeu kama hichi, kwamba kweli wewe ni Muislamu kweli ambaye hauna kiburi, huna batrul haki, kukataa haki, kwamba unakubali kwamba hata kama jambo kushalisema, lakini madhal umeliona hichi kuna kinyume chake, dalili iko hivi, ina nguvu zaidi kuliko nilivyokuwa naamini mimi, unabadilisha msimamo. Inshallah muda umeenda, tuwekeni hapo. Tumemaliza eh? Istidadu an yu'minu liisrarihim ala alkufri, eh? Kwa sababu hawana maandalizi ya kuamini, eh? Na kwa nini hawana maandalizi? Kwa sababu ya israrihim, kung'ang'ana kwake mtu kwamba akishakamata jambo mendo hapa hapa huntoi. Atapata dalili gani? Yeye kashika hapo, mie nani bwana, mie fulani. Basi fulani huyo anakuwa fulani huyo, humtoi yeye, hawi fulani mwingine hata siku moja. Hii sivyo, sivyo kabisa. Wallahu a'lam. Naam, kuna swali? Naam, naam. Hazijapingana hizo, wala haijakataa kumwendea, eh? Aya imekataa kumlazimisha, tukrihu nasa, kumlazimisha. Kuna kumlazimisha na kumwambia. Kila siku unamwambia, humlazimishi.
Ile kumfanya ambaye sikuumize sana.
Hii kukuumiza hii imezungumzwa tu kwamba unatakiwa, kwamba si kwamba hutakiwi kusikitika, tupo eh? Lakini unachotakiwa kwamba masikitiko haya, kwamba usisikitike sana kwa sababu ukafika kujitia kwenye majonzi ambayo na wewe yakawa ni hatari kwako. Ndio ile Allah aliyoisema kwenye baadhi ya aya, la'allaka bakhi'u nafsaka, la'allaka bakhi'u nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Asema la'allaka, wewe utajiangamiza nafsi yako. Kwa hiyo masikitiko haya ndio alokatazwa, yale masikitiko kwamba wasikitika tena mpaka utajiingiza kwenye nini? Maradhi. Bakhi'u nafsaka, utaiangamiza nafsi yako, ala atharihim, kwa matendo yao hawa, yani utajiangamiza kwa matendo fulani. In lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, pale ambapo hawajaamini mazungumzo haya, asafa, kwa kusikitika kwako utajiua. Kwa hiyo sikitika tu kiasi ya kusikitika, si ule usikitikaji wa kwamba ufike kuingia kwenye maradhi. Tupo eh? Na Mtume si kwamba alikuwa asikitiki, asikitika, lakini ndio usikitikaji huo aliotakiwa kwamba asijitie majonzi tena mpaka ikawa balaa tena. Mtu mlinganie, lakini hii haikuzuii wewe kwamba ndio mtu usiendelee kumwambia haki, kwamba nishamwambia jana, juzi, juzi yake. Mwambie tu. Wewe endelea kumfikishia dawa. Unafikisha dawa ukiwa unajua na unaamini ya kwamba wewe si muwafikishaji. La tahdi man ahbabta, Basi unajua kwamba mimi si mwakifishaji, ila wafanya vile maadhiratu min rabbina, kutafuta udhuru tu kwamba kesho nikienda nikiulizwa mimi niwe na sababu ya kutoka kwamba huyu nilifanyaje, nilimwambia, kwa sababu sijamwambia huyu atakwenda geuka akushike wewe, huyu mimi hajaniambia, kaniambia siku moja tu huyu. Lakini pengine ulikuwa wamdai siku zote, ulikuwa unamdai, hujasema shamdai siku nyingi namwachia, kila siku amdai. Na
Shehe kuelezea hapo kwamba kumfikishia mtu jakubali akamfikishia kila siku. Sasa kuna swali niliuliza shehe mmoja kwamba kuna mtu anapeleka ujumbe kwa njia ya simu kwa fulani, lakini yule fulani akamwambia mimi simfikishie ujumbe, ni mzuri, akasema simfikishie. Kisha mwenyewe atakiwa amweleze ile madhara ya kukataa. Akasema ndio. Akasema akiendelea kukataa kama na mimi sasa kukataa, sema basi ujumbe na wake simpelekee, ulituma ujumbe kama huo.
unajua swali lako hili kisheria mimi natakiwa nisilijibu. Hili swali lako hili kisheria natakiwa vipi nisilijibu. Jamani, katika sheria ya ifta si ruhusa kugonganisha nini rai, si sheria kwamba wewe umemuuliza mshekhe fulani kakupa jawabu, tupo eh? Halafu uenda muuliza na mwingine lile lile akupe jawabu. Kisheria unaambiwa unataka kugonganisha nini rai. Shenge, ungeniambia tu kwamba ukaniuliza ningekujibu, lakini umenianzia kwamba nilimuuliza shekhe fulani. Utanisamehe shekhe. Samahani sana eh? Na ndio siku nyingine inshallah. Lakini kiucha Mungu sawa, kiucha Mungu nataka tusifanye hizo kitu hakitakiwi. Maana siku nyingine kwa kuwa ushaambiwa hiyo, maana mtu atakuwa hasemi tena eh? Atauliza moja kwa hata kama kishagonganisha rai ili, kwa sababu sio nikisema nishauliza atakuwa hajibiwi. Lakini kwa ukweli jamani, kisheria inataka nayo, madhali umekwenda kumuuliza mtu na mpaka umekwenda kumuuliza, maana yake umemwamini. Ndio ilivyo bila shaka. Kikawaida ya mtu hendi kumuuliza mtu swali la dini, ila maana yake kishafanyaje? Yule ambaye humwamini humuulizi. Mpaka umefunga safari ukampigia simu au ukamuuliza, maana yake ushamuamini kwamba wamkubali. Basi akishakupa fatua yako usende kumuuliza nani mwingine, chukua hiyo fatwa. Na hiyo fatwa hata kama itakuwa mathalan kakupa mfano imekosewa, si ndio? Wewe kwa Mungu anakupa udhuru. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa nauliza hao Waisraeli walikuwa na nchi yao, yaani hao nchi yao ilikuwa ni nchi gani kabla ya moja tu?
Hapa
Na swali la pili, kumbuka swali hili la kulazimisha, kuna kama watu wa dawa wengine wanaweza wakaenda kama masokoni wakapiga dawa na hatimaye ukamkuta mtu anakuona twende pale msikitini, twende pale msikitini, mpaka kwambia bwana, mimi sasa hivi nguo zangu chafu, twende twende twende, ah bwana, pengine nachelewa, akakusimamisha bwana, mimi nachelewa, na bwana, twende mara moja, haijaingia kwenye kulazimisha.
Naanza na ile la mwanzo. Sheikh nikumbushe tena, nishasahau mara moja hii. Ile la mwanzo nishasahau mara moja hii.
Swali la mwanzo Waisraeli
Ya Israeli, naam. Israeli hili itabidi tusaidiane. Mie silijui vizuri eh? Tutasaidiana, humu hapo analijua. Nchi ambayo walikuwa mwanzo wakiishi ilikuwa inaitwa Kanaani. Kwa sasa sijui inaitwa vipi, kwa sababu nchi hizi karibu zote majina yale ya zamani yamebadilika. Lakini nchi ambayo inazungumzwa hapa kwenye Qur'an tuliposoma sio hiyo Kanaani, ni pale walipovuka kutoka Red Sea. Tu pamoja eh? Ndipo walipopewa wakae. Sasa hapa watu wa jiografia wapo hapa. Ukivuka pale jamani, ni nchi gani zile? Nikasema tutasaidiana eh? Na kule nimesikia kauli lakini watu wananongonezana. Tuambieni jamani. Mie hili sina ujuzi nalo hili. Wapo wajuao lakini hawataki tuambia. Wanaficha elimu. Ndio shekhe wangu.
Sasa kwa kuwa mashehe hawataki kutuambia wanaojua, tukatafute. Bila shaka tuna simu za kupapasa eh? Basi kwenye Google tu, Sheikh Google hafichi. Muulize tu Sheikh Google eh? Inshallah atatuambia kwamba hiyo ilikuwa ni nchi gani. Lakini hapa tumeona kwamba sema ni nini? Ni Sham. Tuliposoma hapa akasema ni nchi gani? Sham Mubaraka. Katika shehe tumesoma akasema ni Sham.
Labda hii Shamu ya zamani na nchi mbili zinashika kama kwa Zanzibar na Sham.
Na ndio hapo tulikuwa tunataka hapo.
Hiyo ya zamani ilikuwa ni Sham.
Ndio Sham hiyo ya zamani, si ya sasa.
Sasa tumebadilisha.
Ala kulli hali, tukipenda kwenye Sheikh Google, sawa eh? Tukiuliza Sham ambayo walikuwa wanakaa hawa na waliopewa ni, bila shaka tutapewa yote. Mimi hili kwa kweli niseme sina ujuzi nalo kwamba nikwambia sasa hii ni nchi gani, yaitwa vipi, Allahu a'lam. Ama kuhusiana na kulazimisha wale wanaolingania kuta sokoni popote pale, bwana twende inshallah msikitini kuna dawa twende, hata jamani mimi naumwa, awe twende tu, nimeacha mzee wangu kule, we Allah ataleta, twende tu, si ndio? Si analazimisha huyu? Kuna wakati kweli inaweza kuingia kwenye ulazimishaji, lakini kuna wakati nako haingii kwenye nini? Ulazimishaji. Kwa kweli ni hii nayo tunakuwa tunapata makosa. Baadhi ya watu kweli tuwakosea katika ulinganiaji, kwamba mtu mlinganiaji anatakiwa akipewa dharura anatakiwa afanyeje? Akubali. Lakini kama we tena huna, lazima umeng'ang'ana mtu, we twende tu inshallah, twende tu, hapa itakuwa mnalazimisha, itakuwa sivyo. Lakini unatakiwa mtu umwambie, umshikilie, mshikilie, mshikilie. Akikupa kuna dharura za kubalika. Tuko pamoja eh? Kuna dharura za kubalika ukizingatia na jambo lenyewe lilivyo. Wakati sio ile faradhun aini, ni fardhu pengine kifai, basi dharura kubalika. Tunajua kwamba kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallam, alikuwa Mtume anaandaa jihadi. Kuna jambo kubwa kuliko jihadi. Kwa kuwa Mtume kama anamkumbuka kumbuka huyu, kama ana wazee tena wazee wake kidogo shakuwa hali kidogo si nzuri, akaamuza wale wazee wako wako hai we? Kaambia wako, akaambia jihadi yako kapigane huko kwa wazee wako. Anahitaji kupata askari wawe wengi waende vitani, lakini akamwambia vipi? Wewe jihadi yako iko kwa wazee wako. Sasa mlinganiaji mwingine ndio kimwa, bwana na mzee wangu bwana hali mbaya au kwa umwa na sasa hivi nimekuja kumchukulia dawa, aweza kwambia, aweza kushikilia kweli, wapo hao. Kwambia wewe utakuwa unakuta utapewa kisi hapo cha kutunga. Kuna sahaba mmoja alikwenda, mzee wake anaumwa, alipofika akamkuta keshapewa dawa, keshapoa, mzima, akasimama. Tupo eh? Kwa hiyo na wewe twende tu inshallah, si ndio? Haiko hivyo. Tupo eh? Khairul umur awsatuha, ni kati na kati. Kwa hiyo kulazimishana kiasi kama hicho, mtu anataka kumpa dharura, jamaa sasa hivi mimi tupo, mtu anaweza kwamba bwana wewe sasa hivi mimi naenda nyumbani nina njaa kweli kweli hapa mlipo. Twende tu. Kuswali umeambiwa kama una njaa kubwa sana kwanza uache kuswali ufanyeje? Ule. Si ndio? Tena hata kama utakosa jamaa, mazali wewe una njaa na njaa ile sasa hivi unahitaji chakula, unaambiwa watu wote usiku bwana wanazi unakimu, ache wakimu. Lakini hii ukimwambia udhuru mtu, mwambie ustazi, unajua bwana ametoka asubuhi. Tayari sijala, niko mahangaikoni sasa hivi nakimbilia nikapata, wewe inshallah twende tu, twende tu. Na ukimpiga chenga anaweza akakuhukumu vingine, si hivyo? Na kwa twaingizana kwenye nini? Saa nyingine tunaingizana kwenye ukafiri kusudi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah.